Wagonjwa wenye matatizo ya akili kutoka kituo cha Mombasa Women Mental Hospital wamepata fursa ya kipekee kusherehekea wiki ya huduma ya kimataifa kuhusu afya ya akili na ustawi inayoadhimishwa kila mwaka kuanzia tarehe 4 hadi 12 Oktoba. Katika kuadhimishwa wiki hii muhimu, wagonjwa hao walitembelewa na wanachama wa shirika la The Lions Club of Mombasa Bahari waliowafikia kwa ujumbe wa matumaini, faraja na mshikamano wa kweli. Viongozi wa Lions Club walimpongeza kwa dhati Mama Amina Abdalla, mwanzilishi wa kituo hicho, kwa moyo wake wa kipekee wa huruma na kujitolea kwa jamii. Walimtaja kama mwenye utu wa kweli, anajitahidi kila siku kuwahudumia na kuwasaidia wale wasiojiweza, hasa wanawake na watoto wanaokabiliwa na matatizo ya afya ya akili.
Patients that have passed through this institution by today are 2,000. People who have passed here and are giving back to the community. And as Lions, when we see that, we say that Mama Amina is a lion in heart. And as Lions, will keep on coming here. And when she's in their need of something, you can always talk to the Lions.
Nataka kupongeza Mama Amina sana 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 kufanya hii kazi ambaye sidhani mtu hata mimi mwenyewe siwezi kufanya, ambaye yeye anafanya. Ni kazi ingine kubwa sana, na nashukuru ametufanyia hapa Mombasa.
Simon Njoroge ambaye ni balozi wa shirika la Lions Club aliongoza msafara huo wa hisani. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, Balozi Njoroge alieleza dhamira ya Lions Club ya kuendeleza huduma kwa jamii. Aliahidi kwamba shirika hilo litasaidia kuchimba kisima cha maji safi katika kituo hicho ili kuhakikisha wagonjwa wanapata huduma katika mazingira bora zaidi. Aidha, aliahidi kusaidia kupatikana kwa vitambulisho vya taifa kwa wagonjwa ambao hawajawahi kusajiliwa ili waweze kupata huduma stahiki za kijamii na kiafya sawia, na kuahidi kutoa tarakilishi ambazo zitatumika katika kufunza wagonjwa hao.
When we walked around, we saw that the place is very in need of a borehole, where we are discussing with Lions of Bahari, the four clubs that are here, so that this place can get a beautiful and wonderful borehole for the supply of water. Secondly, what we have seen is that these patients are in their need of computers. I've walked around, we have only seen 3 computers, and as Lions, we have decided that by next week, we'll be talking with Mama Amina, who is here with me, and see a way she can get 25 computers for these patients.
Naye Mama Amina Abdalla hakusita kutoa shukrani zake kwa uongozi wa Lions Club, akiwapongeza kwa kujitolea kutoa msaada na ushirikiano. Alieleza kuwa msaada huo si tu unawasaidia wagonjwa moja kwa moja, bali pia unatia moyo kwa wale wanaofanya kazi kwa bidii kuwahudumia licha ya changamoto zilizopo.
And today we are very happy to have Lions as our guest. Remember that every October 10th we normally celebrate World Mental Health Day, but this year we have celebrated with our sisters and brothers here from Lions. They have promised a lot of things which they are going to do in our facility. So this is a very good partnership between Mombasa Women Empowerment and Lions. Kwa hivyo thank you so much and God bless you.
Farida Ali nikiripotia runinga ya An-Nisaa, Mombasa.
Unatazama An-Nisaa TV.